Yo, what's good my people, ni wakati mwingine ambao of course naenda kupata news ambazo huenda usingezipata sehemu zingine kabisa, kutokana na kwamba bwana hapa tunakujulisha vitu ambavyo vimeweza kuhappen recently online, kwa sababu ni vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vina happen katika mitandao ya kijamii na direct vikiwa vinahusu macelebrity wakubwa sana ambao of course kila siku wanazidi ku blow up kutokana na vile vitu ambavyo vinazidi kuwafanya pia wanakuwa active kwa namna moja nyingine, kwa sababu kuna instance lazima wafanye ili mwisho wa siku bwana wazidi kuendelea kukaa midomoni kwa watu, na mwisho wa siku bwana aendelee kujikuta basi wanapata endorsement, madili mengi, lakini pia maokoto yanakuwa ni ya kutosha sana, kwa sababu ukipotea kwenye game ndivyo ambavyo unazidi kukaa mbali zaidi na maokoto kwa namna moja nyingine. So guess what, kuna hii issue ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii right now, na direct ikimhusu moja kati ya celebrity mkubwa sana kutoka hapa 255 ambaye of course amekuwa ni moja kati ya mafemale ambao amekuja kwenye game na kuleta chachu ya tofauti kwa asilimia kubwa sana, lakini pia wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa na gumzo kwa asilimia kubwa sana, lakini pia ushindani wao ndio ambao unazidi kumfanya pia azidi kuonekana ubora wake uko wapi, lakini pia na weakness iko wapi kwa namna moja nyingine. So kuna issue ambayo imezidi ku blow up sana ikimuhusu huyu celebrity na sio mwingine bali ni Zuchu na direct bwana, ikiwa ni case study ambayo ni kubwa sana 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 sana, ambayo of course imeweza ku blow up kwa asilimia kubwa sana na kuweza kumuinua pia hata moja kati ya marappers ambao anafanya vizuri sana, ambaye huyu anaitwa Wakazi, moja kati ya rapper ambao of course wamekuwa wapo katika industry kwa kipindi cha muda mrefu na wamekuwa wakiblow up kila siku. So hii issue imeweza kushtua watu wengi sana na kumshangaza pia hata Diamondplatnumz, ni kwa nini kwamba hichi kitu kimeweza kuhappen kwa namna moja nyingine. Hii ni kwa sababu huyu ni celebrity mkubwa, lakini pia ana engagement kubwa sana ya watu ambao wamekuwa wakimfuatilia kila siku. So kila kitu ambacho anakuwa anakifanya bwana kinakuwa kinapata influence ambayo ni kubwa sana, lakini pia hata mashabiki wake wamegawanyika katika sehemu mbili, kwa sababu sio kila mtu atakukubali kwa kile kitu unachokifanya, lakini pia wapo ambao watakukubali kwenye kile kitu ambacho unakuwa unakifanya. So guess what, kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So well and good bwana, hii ni issue direct ikimuhusu Zuchu ambaye of course ni msanii kutoka record label ya hapa hapa nyumbani, lakini pia amezidi kufanya vizuri sana kwenye engo ya music. So kuna mjadala ambao umeweza kuibuka direct ambayo huu bwana kuna mtu ameweza kuanzisha ambaye of course akawa anadai kwamba Zuchu kutokana na vitu ambavyo ameweza kuvifanya katika industry, kutokana na matukio makubwa ambayo ameweza kuvifanya katika industry ya music, basi inafaa aweze kupewa ile crown ya kwamba yeye ndo queen au sobana wa muziki huu wa Bongo Flava, ambaye of course ameweza ku open the door, lakini pia kuendelea kufanya mambo mazuri sana katika muziki huu na kuendelea kufanya pia muziki bwana umezidi kuwa katika levels ambazo zimekuwa ni kubwa sana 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 sana. So kitu ambacho kimeibuka ni baada ya rapper Wakazi kuweza ku rise up na kuweza kudai kwamba bwana Zuchu hadeserve kuweza kupewa hiyo crown kwa sababu bado kuna kazi kubwa sana ambayo anahitajika hawezi kuifanya, kupata numbers, kufikisha YouTube numbers fulani kama ngoma yake Sukari kuweza kufikisha views milioni takriban 100 right now plus. So kitu ambacho kinaweza kadedicate direct kuweza kusema kwamba inabidi apewe crown. So ugomvi ukaweza kuanzia hapo bwana, na ndipo ambapo bwana Zuchu akaweza kujikuta yupo kwenye trouble nzito sana ya kuweza kuonekana kwamba bado hawezi kudeserve kuweza kupata crown kwa baadhi ya watu ambao wameweza kudedicate kwamba hii sio sawa, lakini crown ilibidi aweze kupewa mwanadada ambaye anaitwa African Princess, ambaye huyu ni Nandy, kutokana kwamba yuko kwenye career hii ya music kwa kipindi cha muda mrefu, lakini still bado pia ameweza kufungua na record label yake ambayo inaitwa African Princess kwa kuweza kumtoa msanii pia ambaye anaitwa Yami. Lakini kwa upande wa Zuchu hatuwezi kuweza kumpa crown kwa sababu bado hajaweza kutoa ile product katika jamii, kuweza kuacha sign katika jamii, kitu ambacho of course kimeweza kuzua gumzo kwa asilimia kubwa sana na kuweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu kuweza kuona kwamba ni kwa nini watu wameweza kuweka uzibe kwa Zuchu kutokutakiwa kumpa ile crown yake ya kuwepo queen of the game, kwa sababu queen of the game bwana alikuwa anagombania watu wawili, ukimweka pale Nandy lakini pia ukimweka na Zuchu. Lakini Nandy tunaona ana advantage kubwa sana kutokana kwamba tayari amesha give up, give something to the Society so bana, ameweza kutoa kitu katika jamii kwa kuweza kuanzisha record label yake ambayo inaitwa African Princess na kuweza kumtoa pia Yami ambaye anafanya vizuri right now. Tumeona magoma yake ambayo yanazidi ku blow up kila siku mpaka ameweza kufanya featuring na Mbosso, lakini pia featuring na Vanilla. Hizo ni ngoma ambazo baadhi ameweza kufanya featuring na wasanii ambao ni wakali sana katika industry. So hii ni issue ambayo of course imeweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia imeweza kuwafanya pia baadhi ya mashabiki ambao ni wa Zuchu waweze kujifeel pia kwamba ni underdog na wanahitaji pia kuweza kufanya vitu katika ubora zaidi. Lakini kwa da Zuchu bwana, imezidi kumpa hasira kubwa sana kwa sababu kuna strategy mpya ambazo anazipata kutoka kwa Diamond Platnumz, na hizi ndizo ambazo zinazidi kuongeza ile spirit yake ya kuzidi kupambana na kuweza kuwa prove watu wrong kwamba mziki anaofanya basi utakuwa ni different sana na mziki ambao watu wengine watakuwa wanaufanya, kutokana kwamba yeye ana base katika market, kwamba market ya ndani inahitaji nini, lakini pia na market ya nje inahitaji nini, kwa sababu Diamond Platnumz ndizo principles ambazo anakuwa anazitumia. Tunaona kwenye market ya ndani ana mziki wake ambao anakuwa anautoa, lakini kwenye market ya nje kuna mziki wake ambao anakuwa anautoa, kwa mfano kwa Masava, lakini pia kwenye marketing ya ndani hapa basi utaona ngoma kama Raha, utaona ngoma kama Yope ambazo of course zimekuwa zikiblow up pia hata nje, ukiona ngoma mbalimbali ambazo amekuwa akizitoa. So hii ni target ambazo Diamond Platnumz ameweza kumrithisha pia Zuchu. So hiyo ni advantage ya kuweza kuona kwamba Zuchu huko baadaye basi anaweza kapewa ile crown ya kuwa ni moja kati ya watu ambao ni maqueen katika game, kama vile Diamond Platnumz ambavyo ana crown yake kwenye industry ya kuwa ni moja kati ya watu ambao wamefanya vizuri sana kwenye industry na wanazidi ku open the door kila siku kutokana na aina ya mziki ambao ameweza kudeliver kwa watu na ile value ambayo ameweza kuitoa imekuwa na impact ambayo ni kubwa sana, kwa sababu tunaona engagement ya watu wa nje ikiwa ni kubwa sana kiasi kwamba ameingia kwenye featuring na watu wakubwa kama vile Jason Derulo, Chris Brown anacheza ngoma yake, lakini pia wakina Rick Ross, wakina Neo, watu wote ambao ameweza kufanya nao kazi ambao ni wakubwa sana kila siku. Na credit kubwa bwana, hatuwezi kuacha kumpatia Zombie S2kizzy kwa sababu ndiye anayefanya midundo inaendelea kuwa mikali na watu kuweza kuvibe kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our new channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hizi ni issue ambazo of course zimekuwa ni case study kubwa sana katika mitandao ya kijamii right now, lakini pia zimezidi ku blow up kila siku kutokana na kwamba zinawahusu wa direct macelebrity wakubwa ambao wamekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na wanazidi pia kuacha legacy ambayo ni kubwa kila siku kutokana na aina ya value ambayo wamekuwa wakiitoa na imekuwa well deserved kutokana na kwamba watu wengi wamekuwa wakiappreciate na wamekuwa wakivibe nayo katika level hapo ambayo inakuwa ni kubwa sana kila siku, na kuona kwamba kitu ambacho wanakitoa ni product ambazo ni the level ambayo ni hali ya juu na creativity ya hali ya juu sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.